Hali gani mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu katika udondozi wa magazeti asubuhi ya leo, tukiangazia habari kubwa kwenye gazeti la Jamvi la Habari, gazeti mama ambalo ninalo mkononi mwangu. Habari katika ukurasa wa mbele inasema mabilionea waliotekwa sehemu nyeti Afrika, huku kukiwa kuna picha ikionyesha baadhi ya mabilionea pamoja na sehemu walizotekwa kama unavyoona mpenzi mtazamaji. Nianze kwa kukudadavulia kwa ufupi zaidi. Kuna picha inamuonyesha Mo Dewji aliyetekwa katika hoteli ya Colosseum hapa jijini Dar es Salaam, lakini Laya Katipaka wa Afrika Kusini pamoja na hoteli aliyotekwa, huku Atul Manek kutoka Malawi pamoja na eneo alilotekewa, huku Sikhumbuzo Mujwara wa Afrika Kusini ikionyesha pia picha ya sehemu ambayo alitekwa kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji. Nikiangazia habari nyingine kwenye gazeti hili unasema mwisho wa Komu Kubenea leo, yaelezwa kiherehere chao cha kutetea wenyekiti wa Mbowe sasa wameuona. Walikuwa mstari wa mbele kudai kuna wabunge mamluki na wamewekwa na CCM. Habari nyingine inasema Waziri Mhagama ataka mwongozo ushirikishwaji wa wananchi ukamilike. Profesa Kitila, tunataka CCM ishinde kwa 100%. Habari nyingine pia ikisema AFCON ile Stars yaikandamiza Cape Verde 2-0. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Jamvi la Habari lilikuwa linaonekana namna hii kwenye ukurasa wake wa mbele. Nifungue gazeti hili niende ndani niangazie nini kipo ndani ya gazeti hili. Kwenye ukurasa wa pili kuna tangazo linaonyesha kuelekea miaka mitatu ya Rais John Pombe Magufuli. Inasema haya ni matokeo ya serikali yenu mlioichagua, tumeamua kuwafanyia kazi na haya ndio matunda yenu, huku ikielezwa kwamba amesema Rais Dr. John Pombe Magufuli, huku kukiwa kuna picha ikionyesha miradi mbalimbali ikiwemo ikitekelezwa kwenye sekta ya uchukuzi, ikiwemo reli ya kisasa ya Standard Gauge pamoja na upanuzi wa bandari kama ambavyo inaonekana. Nikiendelea mbele na ukurasa wa tatu, kuna habari inayosema mabilionea waliotekwa sehemu nyeti Afrika. Nitakusomea kwa ufupi habari hii. Inasema giza limeendelea kutanda juu ya hatma ya mfanyabiashara bilionea kijana wa Afrika Mohamed Dewji aliyetekwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni wazungu, huku maswali yakiibuka juu ya uwezekano wa utekaji kufanyika katika mahoteli makubwa yenye ulinzi. Dewji ambaye hadi sasa hajapatikana licha ya juhudi za polisi kumsaka na familia yake kutangaza zawadi ya shilingi bilioni 1 kwa mtu atakayefanikisha kupatikana kwake. Alitekwa mwishoni mwa wiki iliyopita katika hoteli ya Colosseum jijini Dar es Salaam. Ni kwa ufupi habari hiyo. Habari nyingine inasema Rais Magufuli afanya uteuzi. Kwa ufupi habari hii inasema Rais John Magufuli amemteua jaji mstaafu wa mahakama ya rufaa January Msofe kwa mwenyekiti wa tume ya kurekebisha sheria. Lakini kwa undani habari hii inapatikana kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Nikisonga mbele ukurasa wa tatu na ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5, habari inasema Profesa Kikula ataka migogoro ya wachimba madini itatuliwe. Habari hii ikipatikana kwenye ukurasa wa 5. Habari nyingine inasema katibu CCM waponzwa na 20,000 za rambirambi. Habari hii pia ikipatikana katika ukurasa huu, na mwandishi aliyedhalilishwa atoa ushahidi. Undani wa gazeti wa habari hizi unapatikana kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikisonga mbele, Makonda kamateni waliohujumu soko la Kariakoo. Dr. Jingu, wizara inaboresha huduma za kijamii. Habari hii ikitoka huko mkoani Dodoma. TANESCO Tabora yajipanga kuboresha miundombinu. Habari hii pia ikitoka huko Tabora. Lakini pia kuna tahariri ikiwa inasema wananchi wabadili dhana kuhusu mwenge wa uhuru. Nitakusomea kwa ufupi tahariri hiyo. Inasema hivi karibuni Rais Magufuli alifanya mazungumzo na wakimbiza mwenge wa uhuru kusikiliza mambo waliokutana nayo wakati wa kizunguka nchi. Yapo masuala kadhaa walimweleza rais, ambapo waliomba ayasimamie mbali ya kuwa tayari walishamgusia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Awali wakati Rais Magufuli akiingia madarakani mwaka 2015, kuna masuala mengi ya kimazoea aliyoyaondoa ikiwemo sherehe mbalimbali zilizozoeleka ni za kitaifa katika miaka iliyopita. Lakini mtazamaji, nikwambie tu kwa undani wa tahariri hii pamoja na uchambuzi unapatikana kwenye gazeti hili. Nitakusomea uchambuzi pia kwa kifupi. Unasema Kubenea akiondoka Chadema hana wa kumpokea popote.
Kwa ufupi tu inasema miongoni mwa wanasiasa wa Tanzania wanaopitia kipindi kigumu katika maisha yao kwa sasa ni Said Kubenea, mbunge wa jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Maisha yake ya kisiasa ameharibu kwa mikono yake. Inawezekana alipoamua rasmi kuingia kwenye siasa katika miaka ya kukaribia uchaguzi mkuu mwaka 2015 hakujiandaa kisaikolojia ni namna gani atadumu kwenye mchezo huo unaohitaji fikra nyingi. Kwa sasa anavutana na viongozi wa Chadema kutokana na sauti aliyoirekodi akisikika anazungumza na Anthony Komu, mbunge wa Moshi Vijijini kwa tiketi ya Chadema. Katika mazungumzo yale wamemtaja mwenyekiti wa chama taifa Freeman Mbowe. Mtazamaji, pia ukinunua nakala yako ya gazeti hili la Jamvi la Habari utapata kujisomea makala mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye gazeti hili na ufahamu mambo mengi zaidi. Kwenye baadhi ya makala ambazo zimeandikwa kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari, nitakusomea kwa ufupi baadhi ya vichwa. Inasema, kwa nini upitishe mzigo wako kwenye ushoroba wa kati? Makala hii ikipatikana ukurasa wa 12 pamoja na ukurasa wa 13. Inasema zifahamu kanuni bora za kilimo cha biashara, ikipatikana ukurasa wa 16 wa gazeti hili. Kurudisha gawio kwa mteja kunajenga faida na imani kibiashara. Nishati mbadala. Makala hii pia ikiwa inapatikana kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari kama unavyoona ikionekana namna hii, mpenzi mtazamaji. Naam, nisonge mbele zaidi sasa, nigeuze gazeti hili la Jamvi la Habari kwenye ukurasa wa nyuma, lakini kabla ya hapo nikuonyeshe pia namna ambavyo inaonekana makala kwenye ukurasa wakati wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Nisonge mbele nivute ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Jamvi la Habari, na hapa tuangazie habari za michezo. Inaonekana namna hii, mpenzi mtazamaji, kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari kubwa kwenye gazeti hili kwenye upande wa michezo inasema kuwa AFCON ile Stars yaikandamiza Cape Verde mabao 2-0. Nitakusomea kwa ufupi. Inasema timu ya taifa ya Taifa Stars jana imefanikiwa kupanda hadi nafasi ya pili katika kundi L baada ya kuinyosha timu ya Cape Verde bao 2-0. Michuano hii ni ya kuwania kombe la mataifa ya Afrika AFCON, ambapo fainali zake zinatarajiwa kufanyika nchini Cameroon mwaka 2019. Kundi hilo lina timu za Uganda, Tanzania, Cape Verde na Lesotho. Katika mchezo huo wa marudiano unafanyika baada ya ule uliofanyika Oktoba 12 mwaka huu nchini Cape Verde, huko Tanzania ikipokea kipigo cha mabao 3-0. Habari hii inasema Manara na wenzake watoka polisi. Inasema jeshi la polisi nchini limemwachia kwa dhamana msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Haji Manara ya Dar es Salaam. Alikuwa anashikiliwa kwa mahojiano juu ya kutekwa kwa mfanyabiashara bilionea Mohamed Mo Dewji. Manara aliwekwa mahabusu baada ya kudaiwa kujifanya msemaji wa familia ya Dewji wakati sio kweli. Hans Poppe aachiwa kwa dhamana. Habari hii pia ikiwa inapatikana kwenye gazeti hili. Habari nyingine inasema Mwana FA, wenzenu mnatukwaza kiukweli. Undani wa habari hii ukipatikana kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari. Nitasonga mbele kwenye ukurasa ambao unaandikwa habari za burudani. Hapa kuna habari inayosema Mwana FA, wenzenu mnatukwaza kweli kweli, inapatikana kwenye gazeti hii. Kumbe Drake alitaka kumwoa Rihanna. Habari hii inasema Drake amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusu namna alivyowahi kutaka kufunga pingu za maisha na Rihanna walipokuwa wapenzi miaka kadhaa iliyopita. Jipatie nakala yako hii ya gazeti la Jamvi la Habari ili uweze kufahamu undani wa habari hizi. Irene Uwoya amruhusu Dogo Janja kuoa mke wa pili. Drama za ndoa hii pia habari na undani wake unapatikana kwenye gazeti hili. Mbosso azidi kumkosha Kasim Mganga. Fahamu undani wa habari hii pia kwenye gazeti hili. Na upande wa habari za michezo kimataifa, Cristiano Ronaldo ubakaji wa msumbua. Fahamu pia dondoo za michezo. Inasema Pameta Saka atundika daluga, baba amwaga machozi. Habari nyingine hii, rafiki wa Samatta aigomea timu ya taifa. Mchezaji wa zamani wa Ivory Coast achaguliwa kuwa meya wa jiji la Vavoa huko nchini Ivory Coast, Cote d'Ivoire.
Mtazamaji, habari nyingine kwenye habari za michezo kitaifa inasema Ndumbaro kupeperusha wanamichezo Hispania. Habari nyingine inasema Kotei Dante watupwa Lupango, wachezaji Lipuli walia njaa. Mtazamaji, ni hayo tu kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Nitakuonyesha kwa ufupi namna ambavyo linaonekana gazeti hili kwenye habari hizi za michezo kama ambavyo unaona, lakini pia kwenye ule ukurasa ambao huwa kuna habari za michezo kimataifa, lakini pia habari za burudani, ndio unavyoonekana namna hii. Lakini jipatie nakala yako ya gazeti hili la Jamvi la Habari ili ufahamu undani wa habari nyingi zaidi ambazo nimekusomea. Linaonekana namna hii kwenye ukurasa wa mbele. Ukiona gazeti linaonekana namna hii, basi tambua kwamba ni gazeti la Jamvi la Habari na ujichukulie nakala yako. Lakini pia kwa upande wa nyuma gazeti hili linaonekana namna hii. Kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha udondozi wa magazeti asubuhi ya leo, jina langu ni Mesful Munuo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Jamvi TV, lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ni kwenye Facebook, Twitter, lakini pia mtandao wa Instagram @JamviLaHabari. Nikutakie wakati uliokuwa mwema pamoja na siku njema. Alamsik.